EA Sports. It's in the game.
Ukiongelea kuhusu the most played games in the world, yani magame yanayochezwa sana duniani, basi hutoacha kuongelea kuhusu FIFA, moja kati ya games ambazo zimeuza kopi nyingi sana na watu wametokea kuipenda sana, na mpaka FIFA 2023 inatoka ilikuwa ni moja kati ya games kali sana. Lakini vipi nikakwambia kwamba series za FIFA zimekufa na hakuna tena series nyingine ya FIFA itakayotoka kwa mwaka huu wala mwakani unaokuja, na hata baadaye sidhani kama zitakuja. Sasa ipo hivi, EA Sports Electronic Arts ni moja kati ya kampuni ambazo zinatengeneza magame pamoja na FIFA hapo mwanzo. Sasa nakurudisha nyuma mpaka mwaka 93 EA Sports walipoamua kutengeneza game lao la kwanza kabisa ambalo ilikuwa ni la mpira, na waliamua kulipa jina la Team USA Soccer. Sasa hilo jina halikufanya vizuri na walitamani sana kwenda na jina la FIFA, hivyo wakaamua kuandika mkataba wa kawaida sana na FIFA kwa muda huo. Lakini kutokana na kwamba FIFA wenyewe hawakuamini kwamba games zinaweza zikatoa mpira, hivyo wakaamua kuweka mkataba wa kawaida sana na walikuwa wanalipwa pesa ya kawaida sana kwa ajili ya lile jina lao la FIFA. Hivyo development ya games ilivyozidi kuendelea na muda ulivyozidi kwenda na realistics za games zilivyozidi kuongezeka, wakaamua kuongeza agreements, yani license ya lile jina kutoka kiasi cha mara kwanza ambacho walikiweka mpaka dola za Kimarekani bilioni 1 kwa kila baada ya miaka 4. Sasa hii ilienda mpaka mwaka 2023 ambapo FIFA 2023 iliamua kutoka, na muda huo wenyewe EA Sports walikuwa na license ya timu pamoja na wachezaji wengi sana walikuwa washazipata. Moja kati ya kitu kizuri sana ambacho EA Sports walikifanya. Hivyo ilipofika 2023 wakaamua kuend zile series za FIFA 2023 na kuendelea na series zao wenyewe, ambapo mwaka huo huo, mwaka wa mwisho kabisa 2024 mwanzoni kabisa waliachia new game ambayo watu wengi sana wameicheza kwa sasa hivi ambayo ni FC 2024, moja kati ya vitu vizuri sana. Lakini EA Sports walibakiwa na license za wachezaji pamoja na logo za timu. Umeona sasa? Hivyo mpaka sasa hivi FC 2024 ni moja kati ya magame ambayo yanafanya vizuri sana ukiachana na FIFA ambazo zilikuwepo hapo mwanzo. Na FIFA wenyewe walijua kwamba itakufa, jina la FIFA litakufa, na hata kama itakuja na jina jingine jina halitofanya vizuri, lakini ikawa tofauti. Ni kwamba jina la FC 2024 limefanya vizuri sana na tunaona wenyewe, na hapa karibuni wamekaribia kuachia series yao mpya, trailer ya FC 2025, moja kati ya games ambayo inakuja na vitu vingi sana humo ndani, na mimi mwenyewe nimetokea kuvipenda. Hivyo FIFA wakaona wenyewe kwamba watoe announcement hivi karibuni kwamba kutakuwa kuna FIFA games. Hawajatangaza zitaanza lini, lakini tunasubiria tuone. Kuna FIFA 2025 series ambayo wameahidi itaanza mwaka 2025, lakini FIFA 2024 haitokuwepo. Hivyo kwenye series za FIFA kuanzia mwaka 93 mpaka hapa kutakuwa hakuna series ya FIFA 2024 kutokana na agreements au kuvunjwa kwa agreements ya mkataba wao. Mpaka kufikia hapa mimi next nitakuwa nimefika mwisho. Hii ni Detailed, moja kati ya sehemu ambayo unaweza kujipatia taarifa kuhusiana na mambo mengi sana kuhusu teknolojia. Mimi naitwa Mr Details. I'm out. Let's talk next time. Bye bye.